Shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach me, Lord, teach me, Lord, to wait.
Tuomba. Our Heavenly Father, we want to thank you this evening, Thou who has kept us, Lord, and continued, Father, to sustain us. Father, we are here, Lord, calling upon your name, that you may continue, Heavenly Father, to care for us. We depend on you, Lord, every moment of our lives. We pray, Heavenly Father, that, Lord, you may be truly our shepherd and go before us, and as your sheep, Lord, Heavenly Father, help us to always follow thee, even the word. Glorious Master, this evening we are gathered here. We pray, Lord, that we may gather at your table, and Father, Lord, hear from thee. Break for us always the bread of life, that we may understand, Lord, your plan for us. Lord, Father, prepare us in your own way for thy second coming. We know, Lord, that you have spoken concerning us, because in this day you promised, Lord, Heavenly Father, to come down and speak to us.
Amen.
And you have come down, Lord, and you have spoken to us. Every time, Lord, you came, precious Lord, there were those that you came for. And in this day you have come for us. That's why, Lord, we sacrifice all that we believed. Everything, Father, Lord, that we followed, to follow this voice. And dear God, Father, we look at the scriptures and we see ourselves, Father, therein.
Amen.
Even, Lord, the portion of your church from this generation. We pray, Heavenly Father, that you may be with us all that you promised concerning us in the Holy Scripture. Lord, we are going to have a church that is going to call all the others that slept. Lord, your Father going to call us up, Lord, in that marriage supper. Before, Lord, Heavenly Father, you descend here and set your kingdom of 1,000 years. Glorious Master, we want to thank you, Lord, for thy word that never fails, because the word is God. And God in God is no lie. Heavenly Father, that's why we cling to that word. We cling to thy promises. We hang on what you have spoken, Lord. Now this evening, Father, take over this meeting and speak something to our hearts that will help us. In Jesus Christ's name we pray. The Lord bless you very much. So we speak in Swahili now. Waithaka. Waithaka is a new trainee. No, Brother Maina is around. Now, I want us to open two scriptures, Brother Maina.
Tutafungua maandiko mawili.
One of them is Luke 11
Moja ni Luka mlango wa 7 au Luka 11
and John 3.
Na Yohana mlango wa 3.
John 3, Luke 11.
Yohana mlango wa 3 Na Luka 11.
Okay, we are going to start with Luke 11.
Tutaanza na Luka 11.
And then we go to John. Luke 11.
Luka 11 tutasoma mistari miwili pale.
I just want to read verse 2 there. Verse 2.
Mstari wa pili.
Luke 11, verse 2.
Luka 11 mstari wa pili.
And he said unto them, When ye pray, say, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done as in heaven, so in earth. Now then, John 3.
Yohana mlango wa 3.
I'll read two verses,
Soma mistari miwili,
3 and 5.
mstari wa 3 na wa 5.
Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Then verse 5 says, Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Now, Luke 11 said, we pray, thy kingdom come,
Luka 11 ilisema tuombe ufalme wako uje,
thy will be done as in heaven, so in earth.
mapenzi yako yatendeke kama ilivyo mbinguni iwe hivyo duniani.
Thy will be done as in heaven, so in earth.
Mapenzi yako yatendeke kama ilivyo mbinguni iwe hivyo duniani.
Thy kingdom come.
Ufalme wako uje.
Now, and here it says, except a man be born again,
Na hapa ikasema mtu asipozaliwa mara ya pili
he cannot see or even enter the kingdom of God.
hawezi kuona hata kuingia ufalme wa Mungu.
The kingdom that he taught us to pray,
Ufalme aliyotufundisha kuomba kwamba uje.
that it comes. Now, and this evening,
Na jioni ya leo
we want to speak about preparing the people
tungependa kunena kuhusu kuwatayarisha watu
for the kingdom.
kwa ajili ya ufalme huo.
Yeah. Preparing the people
Kuwatayarisha watu
for the kingdom.
kwa ajili ya huo ufalme.
Kingdom. Now I want you to be attentive. Eh?
Ningetaka msikilize kwa makini.
Now we believe the word of God,
Tunaliamini neno la Mungu
and the Bible is the word of God.
na Biblia ni neno la Mungu.
Now,
Sasa
another thing I want to say
jambo lingine ningependa kusema ni kwamba
is that God never does anything without a purpose.
Mungu hatendi jambo lolote bila kusudi.
See? See? An aim.
Ana lengo.
Bila lengo. Si ndio namna hiyo?
Bila lengo.
He always does something with an aim.
Kila mara yeye hutenda jambo akiwa na lengo.
Now,
Sasa na Mungu, kama vile tumesema mara nyingi,
and God, as we have said many times, when he wants to speak to the people, anapotaka,
akitaka kuwanenea watu, anapotaka kuwanenea watu,
he sends them somebody.
yeye huwatumia mtu.
And that person,
Na mtu huyo
God puts his mind in that person,
Mungu anaweka fikra zake katika mtu huyo, au mawazo yake katika mtu huyo,
see, au mawazo, so that that person speak to the people God's mind.
ili kwamba huyo mtu ananenea watu fikra za Mungu,
Yeah. Anaweka mawazo yake ndani ya huyo mtu ili mtu mwenyewe awanenee watu mawazo ya Mungu, not his own mind.
sio mawazo yake mwenyewe.
So, a true minister,
Kwa hivyo mhuduma wa kweli,
a true servant of God
mtumishi wa kweli wa Mungu
must understand his mission.
ni lazima aelewe agizo lake,
Agizo. And must have God's message.
na ni lazima awe na ujumbe wa Mungu,
See? And must also
na pia ni lazima
have the revelation of God.
awe na ufunuo wa Mungu.
See, that message must be put in him by God by revelation.
Ujumbe huo unapaswa kuwekwa ndani yake na Mungu.
Lazima uwekwe
Ujumbe huo ni lazima uwekwe ndani yake na Mungu kwa ufunuo.
kwa njia ya nini?
Ya ufunuo.
Ya ufunuo. See? So he takes to the people.
Ili aupelekee watu.
Kwa hivyo he takes to the people.
Hivyo aupelekee watu
See, yeah. Anawapelekea watu God's message and a correct message.
ujumbe wa Mungu na ujumbe sahihi.
All right? He must understand what God's will is.
Ni lazima aelewe kile ambacho mapenzi ya Mungu ni nini.
Rather, lazima aelewe mapenzi ya Mungu, vile mapenzi ya Mungu yali, what the will of the Lord is.
Yalivyo. Vile mapenzi ya Mungu yalivyo.
See, and speak the same
Na anene hayo hayo
like the ministers before him.
kama wahuduma waliokuwako mbele yake.
Is that clear? Now, I want to go back to the scriptures we have read.
Ningependa kurudi kwa maandiko tuliyoyasoma.
See? In Luke, it said
Katika Luka imesema kwamba tuombapo
that when we pray, we say, "Thy kingdom come,"
tuseme ufalme wako uje,
that it be here on earth
ili kuwe iwe hapa duniani
as it is in heaven.
kama ilivyo mbinguni.
Ilivyo. Yeah. Now, then in John chapter 3,
Alafu katika Yohana mlango wa 3, sikilizeni, ufalme huo
listen, that kingdom that he taught us to pray to come,
aliyotufundisha tuombee uje,
he says, I want you to be attentive.
anasema, nataka msikilize kwa makini.
He told us to pray thy kingdom come,
Alituambia tuombe ufalme wake uje,
that as it is in heaven,
ya kwamba kama ilivyo mbinguni
be here on earth.
iwe hivyo hapa duniani.
Clear?
Naelewa?
In other words, heaven comes down.
Yaani mbingu zishuke.
Now, in another scripture,
Na katika andiko lingine
see, it says that they look for their own country.
linasema kwamba wanaitafuta nchi yao wenyewe, yani
Wanaitafuta nchi yao wenyewe. That is unheavenly.
ya kibinguni.
Nchi ya kibinguni. Here it says, thy kingdom come.
Hapa inasema ufalme wako uje,
Be here on earth as it is in heaven.
iwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
Thy kingdom come.
Ufalme wako uje
Here in this earth,
hapa dunia hii,
be as it is in heaven when thy kingdom comes.
iwe kama ilivyo mbinguni ufalme wako utakaposhuka.
Ah, see? Is that clear? Then in another scripture, it says the believers look for their own country.
Alafu katika andiko lingine linasema waaminio wanatafuta nchi yao wenyewe,
That is unheavenly.
nchi ya kibinguni,
Yani, that is unheavenly.
yani ya kibinguni,
Not heaven.
sio mbinguni,
Unheavenly.
ya kibinguni.
Thy kingdom come.
Ufalme wako uje
Here on earth be, hapa duniani kuwe as it is in heaven.
hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
In other words, when thy kingdom comes here,
Yani ufalme wako utakaposhuka hapa,
see, here will be heavenly.
hapa kutakuwa ya kibinguni,
And they are looking for their own country.
na wanatafuta nchi yao wenyewe ambayo ni ya kibinguni.
That is unheavenly. You see, scriptures don't contradict themselves.
Naona maandiko haijipingi yenyewe.
God is consistent, and the scripture is God in script.
Mungu ana muendeleo na maandiko ni Mungu katika maandiko.
See? Now,
Sasa
so the kingdom comes.
kwa hivyo ufalme uje, na ukisha kuja hapa duniani
And when it comes, down here will be as it is in heaven.
kutakuwa kama ilivyo mbinguni,
It will be heavenly conditions.
itakuwa hali ya kibinguni,
See? Heavenly atmosphere.
hewa ya kibinguni.
Clear?
Naelewa?
Now listen.
Sikilizeni, hebu niwaulize swali.
Now let me ask a question. Would he ask us to pray something that is not in his plan?
Je, angetuambia tuombee kitu ambacho hakiko katika mpango wake?
Hakiko katika mpango wake? All right? Will his Come?
Je, ufalme wake utashuka?
Utakuja. Ufalme wake utakuja. It will come. It shall come.
Utakuja. Ni lazima uje.
And here on earth
Na hapa duniani
will be heavenly.
kutakuwa ya kibinguni.
You see? It will not be the way it is.
Haitakuwa vile ilivyo.
It will be an heavenly kingdom.
Utakuwa ufalme wa kibinguni.
An heavenly country.
Nchi ya kibinguni.
So that's one part.
Hiyo ni sehemu moja na itakuwa.
And shall be. Is that clear? Now, another scripture I want to read
Andiko lingine ningependa kusoma
is 2 Peter chapter 3.
ni katika Petro wa pili mlango wa 3.
2 Peter 3.
Petro wa pili mlango wa 3.
I'll read several verses there.
Tutasoma mistari kadhaa pale.
You read your Bible. I'll read one language
Kwa hiyo soma yako kwa kuwa nitasoma lugha moja ili tuokoe wakati.
for us to save time. 2 Peter 3. This second epistle, beloved, I now write unto you, in both which, that is the first epistle, First Peter, this is now Second Peter, in both which I stir up your pure minds by way of remembrance, that ye may be mindful of the words which were spoken before by the holy prophets, that is the Old Testament prophets, and of the commandment of us, the apostles of the Lord and Savior.
Hiyo sasa Petro wa pili.
We are built on the foundation of the apostles and prophets. See? See? Now we have explained that before.
Tumeeleza hayo mbeleni,
The connection of the Old Testament and the New.
kuungana kwa Agano la Kale na Jipya, uhusiano wa Agano la Kale na Jipya.
Uhusiano. See? Knowing this first, that there shall be in the last days scoffers, walking after their own lusts, and saying, where is the promise of his coming? For since of his coming, you see, of his coming, the promise of his coming. Now, see, who promised to come?
Nani aliahidi kuja?
The very one who said he will come the first time, and he did come.
Ni yule yule aliyesema mara ya kwanza atakuja na akaja.
Yule aliyesema atakuja mara ya kwanza na akaja, also said he will come the second time.
Pia alisema atakuja mara ya pili na atakuja.
And he will come. Clear?
Naelewa.
Now look.
Angalia,
He taught us to pray, thy kingdom come.
alitufundisha tuombe ufalme wako uje.
See? Thy kingdom. Whose kingdom?
Ufalme wake.
God's kingdom.
Nani? Ufalme wa Mungu.
Now, and remember, there is no kingdom without a king.
Sasa na kumbukeni, hakuna ufalme usio na mfalme.
If it says thy kingdom come,
Ikisema ufalme wako uje,
in other words, he will bring his kingdom here.
hiyo ni kusema ataleta ufalme wake hapa, na yeye ndiye atakayekuwa mfalme
And he will be the king of that kingdom.
wa ufalme huo.
Now, see, scoffers doubt, or rather, they are skeptical of his second coming.
Sasa wenye dhihaka wanadhihaki kuja kwake kwa pili,
See? But he shall come.
lakini atakuja.
See? And saying, why is the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. For this they willingly are ignorant of that by the word of God the heavens were of old. By the word of God. In other words, he created the heavens.
Yaani aliumba mbingu,
And the earth standing out of the water and in the water was by that word. Whereby the world that then was by his word, being overflowed with water in Noah's time, Perished by his word. But the heavens and the earth, which are now by the same word, are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. But beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as one day. We have explained that before in many other sermons.
Tumesema hiyo katika masomo mengine.
Tumeeleza hayo yote katika mahubiri tumeeleza hayo yote. The Lord is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. But the day of the Lord will come as a thief in the night, in the which the heavens shall pass away with a great noise, and the elements shall melt with fervent heat. The earth also and the works that are therein shall be burned up. Seeing then that all these things shall be dissolved, what manner of persons ought ye to be in all holy conversation, that is holy living, and godliness? How godly ought ye to be, seeing all these things shall be, see, consumed, see, dissolved, see, melt, dissolved, looking for and hastening unto the coming of the day of God, wherein the heavens being on fire shall be dissolved, and the elements shall melt with fervent heat. Nevertheless, we, according to his promise, look for new heavens and a new earth, listen, wherein dwelleth righteousness. See? Now, I want to read verse 11.
Nataka kusoma mstari wa 11.
Seeing then that all these things shall be dissolved, shall be dissolved, what manner of persons ought ye to be in all holy conversation, that is holy living, and godliness? You're supposed to be godly. And verse 13 says, nevertheless, we, according to his promise, look for new heavens and a new earth, thy kingdom come, wherein dwelleth righteousness. You see? Wherefore, beloved, seeing that ye look for such things, be diligent that ye may be found of him in peace. You see, there are three things there. Verse 11 says
Mstari wa 11 unasema
that if we are looking for such things, kama if, yes, Brother Maina, kama
tunatazamia mambo hayo. Kama tunatazamia mambo kama hayo,
hayo. You see, what manner of persons ought ye to be? Munapaswa kuwa watu aina gani? In all holy living
katika kuishi kwote kutakatifu na uungu,
and godliness. See? See? We, according to his promise, sisi,
sisi kulingana na ahadi yake
look for new heavens and a new earth,
tunatazamia nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya au dunia mpya ambapo mnakaa utakatifu.
wherein dwelleth righteousness. Wherefore, beloved, seeing that ye look for such things, be diligent, be diligent, that ye may be found of him in peace, without spot and blameless. You see now, you see that?
Sasa mnaona
It talk about godliness.
tunaenda kuhusu uungu.
You are supposed to be godly.
Tunapaswa kuwa waungu, wa kiungu, watakatifu,
You are supposed to be righteous. Munapaswa kuwa watakatifu, holy, godly, with Spotless.
watakatifu wa kiungu, Bila mawaa na mawaa,
Wasio na ila. See, spotless.
Wasio na ila,
Holy, see, holy, holy living.
Wenye kuishi maisha matakatifu.
Why? Thy kingdom come.
Kwa nini ufalme wako uje?
It's going to be set here.
Utawekwa hapa,
It's going to be for holy people,
utakuwa watu watakatifu, watu wa kiungu.
godly people. See, it shall be heaven on earth.
Itakuwa ni mbingu duniani
And it's going to come.
na itakuja.
It says here, we, according to his promise, we believe it's going to be.
Nasema hapa, sisi kulingana na ahadi yake tunaamini itafanyika hivyo.
When Jesus was going up,
Yesu alipokuwa akipaa,
see, the angel told the disciples,
malaika aliwaambia wanafunzi,
the one you have seen going up
yule mliyeona akipaa
will come back the same way.
atakuja hapa hivyo hivyo.
See, he's going to come.
Atakuja.
Of course, the believer has no problem with that.
Na kuwa waaminio hawana shida ya hiyo na hiyo.
Mwaminio hana shida kamwe na. See, we believe God's promises.
Tunaamini ahadi za Mungu,
See, he is fulfilling them to us every time.
anazitimiza kwetu kila wakati.
The light out there is the word of God.
Nuru iliyo kule nje ni neno la Mungu,
And when darkness comes, it will also be the word of God.
na wakati giza linapokuja pia itakuwa ni neno la Mungu, kwa kuwa aliita nuru mchana
Because he called day, he called the light day, and darkness he called light. I mean, and the night he called darkness.
na giza akaiita, au na
Or darkness he called night.
giza akaiita usiku.
Usiku. See? See, everywhere, everything that we see around is the word of God.
Kila kitu tunachoona ni neno la Mungu.
Now, so the kingdom is coming.
Kwa hivyo ufalme unakuja,
He's going to clean this world.
atausafisha ulimwengu huu.
You remember the message, the future home of the heavenly bridegroom and the earthly bride.
Mnakumbuka ujumbe ule unaosema makao ya baadaye bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani.
He's going to clean this world. Atasafisha ulimwengu huu and make it a place for his children, for him and the children.
Na aufanye mahali panapofaa kwake yeye na watoto wake, dunia hii.
This earth. Now, so his kingdom will be set right here.
Kwa hivyo ufalme wake utawekwa hapa hapa, atakuwa mfalme,
He will be king, and we shall be his subjects.
nasi tutakuwa
And it's going, see, and it shall happen.
na hiyo itatendeka.
Of course, one thing you understand is that
Jambo moja mnaloelewa ni kwamba ujumbe huu
this message is ushering the millennium.
unaitayarishia, unaleta mtawala wa miaka 1000.
Unaleta utawala wa Kristo wa miaka 1000. See, wa miaka 1000. But from there, see, there will be an eternity after the judgment.
Lakini kutoka pale kutakuwa na umilele baada ya hukumu.
So it is going to be here.
Kwa hivyo itafanyika hapa.
Now, let me now come back to my thought.
Hebu nikuje sasa kwa wazo langu.
Now listen.
Sasa sikiliza.
Since there is his kingdom coming,
Kwa kuwa kuna ufalme wake unaokuja,
in accordance to the Bible here,
na kulingana na Biblia hapa
there are those looking forward to be in that kingdom.
kuna wale wanaotazamia kuwa katika ufalme huo,
Ufalme wake unakuja, na kuna wale ambao wanatazamia kuwa katika ufalme gani? Huo. And he told them to say, thy kingdom come.
na aliwaambia waombe kwamba ufalme wake uje, ili hapa duniani kujae mbinguni.
That here on earth be full of heaven. And there it says those in that kingdom
Na kule inasema wale walio katika ufalme huo ni wa kiungu, hawana ila,
are godly. They are without spot. It's a kingdom of holy people.
ni ufalme wa watu watakatifu.
That's what he has said.
Hivi ndivyo nimesema.
Now look, since it is coming then, kwa kuwa ule ufalme ufanya nini?
Na kwa kuwa unakuja basi,
Unakuja. Any true minister
mhuduma wa wote wa kweli
that God has raised,
ambaye Mungu ameinua,
he is raised to tell people about that kingdom.
ameinuliwa kuambia watu kuhusu ufalme huo.
He is raised to tell people about the destruction that is coming upon the earth.
Ameinuliwa kuambia watu kuhusu angamizo inayokuja,
Maangamizi ambayo inakujia And he must say it emphatically.
na ni lazima akaze jambo hilo.
He must tell them there is a kingdom coming.
Ni lazima awaambie kuna ufalme unaokuja.
Another thing, if he's a true minister,
Jambo lingine, kama ni mhuduma wa kweli,
See? He has got to have the revelation
Lazima awe na ufunuo
of the kind of citizens that will be in the kingdom that is coming.
wa wakaaji wa ufalme huo, aina ya wakaaji watakaokaa katika ufalme huo ujao
Aina wa ufalme huu. Kama ni mhuduma wa kweli, lazima awe na ufunuo ni aina gani ya wenyeji wa ufalme huo ujao.
ule.
That's another thing.
Hilo ni jambo lingine.
See? See? Let me go back to that scripture.
Wacha nirudie andiko hilo tena.
That is 2 Peter.
Ni katika Petro wa pili.
2 Peter 3.
Petro wa pili 3.
Let me read verse 7.
Wacha nisome mstari wa 7.
But the heavens and the earth which are now, today, the present world,
Lakini mbingu na za sasa na nchi za sasa
see, are kept in store,
zimewekwa akiba.
reserved unto fire
Zimewekwa akiba kwa moto
against the day of judgment
dhidi ya siku ya hukumu
and perdition of ungodly men.
na ya kuangamizwa kwa wao wanadamu wasiomcha Mungu.
See? So, that's right. Now then we read verse 11.
Alafu tunasoma mstari wa 11.
Seeing then that all these things shall be dissolved.
Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo,
See? What manner of persons, listen, what manner of persons ought ye to be?
je, mnapaswa kuwa watu aina gani?
Mwapaswa kuwa watu wa aina gani? When? Then or now?
Lini? Wakati ule au sasa?
Now. Now.
Sasa
In all holy living and godliness.
katika kuishi kutakatifu na uungu.
See? Now.
Sasa, yani sikilizeni,
In other words, listen. Now let's read another scripture there, verse 13.
tutasoma andiko lingine pale mstari wa 13.
See? Nevertheless, we, according to his promise, look for new heavens and a new earth wherein dwelleth righteousness. Wherein dwelleth righteousness. Now,
Sasa
I'm not through there yet. Sijamaliza hapo.
hatujamaliza pale.
But I want to read a scripture before I finish there. That is Matthew 5.
Nataka kusoma andiko kabla sijamaliza pale katika Mathayo 5.
Matthew 5,
Mathayo 5
verse 6.
mstari wa 6.
Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Now, they shall be filled here on earth.
Watajazwa hapa duniani na pale ufalme huo, nchi hiyo
And there, that kingdom, that country, see, dwelleth righteousness.
mnakaa haki.
And here on earth,
Na hapa duniani
now that kingdom
ufalme huo
dwelleth righteousness.
mnadumu haki.
Here on earth, they hunger for righteousness.
Hapa duniani wanaionea njaa haki,
They are filled with it here on earth.
wanajazwa nayo hapa duniani.
And in the kingdom that they are praying to come,
Na katika ufalme wanaouombea uje
it shall be full of righteousness.
utajaa haki,
And they were filled with it here.
na wanajazwa na haki hiyo hapa.
The righteous, no wonder
Si ajabu basi
Since they are the righteous, God has filled them with righteousness.
Kwa kuwa wao ni wenye haki, Mungu amewajaza na haki.
God has filled them with godliness.
Mungu amewajaza na uungu.
God has filled them with holy living.
Mungu amewajaza na maisha matakatifu.
And the kingdom they are living in, the kingdom the holy ones are living in now, na ufalme,
Na ufalme ambao wenye haki wanaishi ndani yake sasa
now the king is sitting.
mfalme ni shetani.
Clear? So they are looking for a kingdom
Mnaelewa? Kwa hivyo wanatafuta ufalme
of the righteous king.
wa mfalme mwenye haki.
And God, the creator of this earth, where Satan is prince, aliyeumba ulimwengu huu ambaye Ibilisi ndiye mfalme, has promised to clean it
Na Mungu aliye mfalme ameahidi kuusafisha
so that he comes here to be king
hivi kwamba aje hapa awe mfalme
and live here, the righteous king.
na aishi hapa akiwa mfalme mwenye haki.
Live here with his righteous children.
Aishi hapa na watoto wake wenye haki.
You see, if you have the Holy Spirit of God,
Naona kama una Roho Mtakatifu wa Mungu,
you have that vision that the earth you are living in is soon going to be,
una ono hilo kwamba ulimwengu unaoishi ndani yake wakati mmoja utaoshwa.
one day it will be cleansed. You are convinced because it's true.
Uko na hakika kwa kuwa ni kweli.
Whenever you look around,
Kila mara unakitazama kando,
see, the Spirit of God in you feels grieved.
Roho wa Mungu ndani yako anasikia akihuzunika.
You feel tired.
Unasikia mchofu.
You are looking for a better place.
Unatafuta mahali bora
Wherever you turn, ambapo
ambapo kila mahali unapoangalia unaona haki.
you see righteousness. Brothers and sisters, where God is king,
Ndugu na dada, mahali ambapo Mungu ni mfalme,
the kingdom of God, see, a heavenly kingdom, a heavenly country
ufalme wa kibinguni, nchi ya kibinguni
of heavenly people
na watu wa kibinguni na mfalme wa kibinguni.
and heavenly king. Right?
Unaona?
Now, we are, see, God tells us
Sasa Mungu anatuambia
that those who are looking for that,
kwamba wale wanaotazamia hiyo,
those who are looking for that kingdom,
wale wanaotazamia ufalme huo,
those who are looking forward to live in that kingdom,
wale wanaotazamia kuishi katika ufalme huo, sasa hivi,
right now, see, now, let me read that again.
acha nisome hiyo tena,
See, verse 11.
mstari wa 11.
Seeing then, it's 2 Peter 3:11.
Ni Petro wa pili 3.
Seeing then that all these things shall be dissolved, what manner of persons ought ye to be in all holy living and godliness, and godliness. And then verse 13 says, nevertheless we, according to his promise, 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 thy kingdom come, he will come, he shall come.
Mstari wa 13 nao unasema atakuja.
According to his promise, look for new heavens. You see, he said, behold, I make all things new.
Anasema tazama nafanya mambo yote kuwa mapya.
If anybody be in Christ, is a new creature.
Yeyote aliye katika Kristo na yeye ni kiumbe kipya,
New heavens and a new earth. A new earth for new creatures. Ulimwengu mpya kwa viumbe vipya. Wherein dwelleth righteousness.
ambapo mnakaa utakatifu au haki.
See? See? Now verse 14 said, wherefore, beloved, seeing that you look for such things, seeing that you look forward to being in that kingdom,
14 inasema kwa kuona mnatazamia kuwa katika ufalme huo,
be diligent that ye may be found of him in peace,
fanyeni bidii ili muonekane katika amani na yeye, bila ila
without spot and blameless.
na bila lawama.
When? Then or now?
Lini? Wakati ule au sasa?
Now, let me read you another scripture.
Sasa hebu niwasomee andiko lingine.
I want to read Ephesians 5.
Nataka kuwasomea Waefeso mlango wa 5.
Ephesians 5, verse 27.
Waefeso mlango wa 5 mstari wa 27.
That he might present it, that the church, he might present the church to himself, a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, But that it should be holy and without blemish. That's the church.
Hilo ni kanisa.
Now,
Sasa
see, that church.
kanisa hilo
Now, in this kingdom
katika ufalme huu
is a kingdom of such.
ni ufalme wa aina hiyo.
So, we have two things here.
Kwa hivyo tuna mambo mawili hapa.
We have a coming kingdom.
Tuna ufalme unaokuja.
See? We have two things.
Tuna mambo mawili.
We have a coming kingdom, ufalme ujao.
Tuna
See? Yeah.
ufalme ujao,
The second thing is
na nalo jambo la pili ni
the kind that will be in that kingdom.
aina ya wale watakaokuwa katika ufalme huo.
We are told the kind of that kingdom
Tunaambiwa aina itakayokuwa katika ufalme ule lazima wawe wa kiungu, wawe wenye haki, hapa bila ila, wasio na lawama.
must be godly, righteous, here, without spot, blameless, here.
Hapa
For the kingdom that is coming, the kingdom they shall enter in
kwa ufalme unaokuja, ufalme watakaoingia ndani
shall also be godly kingdom, righteous kingdom.
pia utakuwa ufalme wa kiungu, ufalme wenye haki.
And the king of that kingdom
Na mfalme wa ufalme huo
shall be righteous one, the righteous one, the holy one, God himself, a holy people for a holy kingdom, righteous people for a righteous kingdom, godly people for a godly kingdom.
atakuwa yule mwenye haki, yule mtakatifu, Mungu mwenyewe. Watu watakatifu kwa ufalme mtakatifu, watu wenye haki kwa ufalme wa haki, watu wa kiungu kwa ufalme wa kiungu.
Is it coming?
Unakuja,
It's coming. It's coming.
unakuja.
If you have a problem about his coming,
Kama una shida kuhusu kuja kwake, wewe kaa na shida yako, lakini ufalme wenyewe unakuja.
you stay with your problem, but it's coming. Now, let me tell you this.
Hebu niwaambie jambo hili.
See, the ones I'm trying to speak to you are these.
Maneno ninayojaribu kuwanenea ni haya:
Preparing the people for the kingdom.
kuwatayarisha watu kwa ufalme huo.
You see, having the revelation,
Mnaona, ukishapata ufunuo
you see, having the revelation of a coming kingdom, tukiwa na ufunuo wa ufalme ujao, and having and being sure,
ujao na tukiwa na hakika zaidi ya hakika kwamba unakuja,
more than sure, that it is coming, and having the revelation
na tukishapata ufunuo
of the kind that will be in that kingdom,
wa aina ya watakaokuwa katika ufalme huo
and that the kind that will be in that kingdom
na aina itakayokuwa katika ufalme ule,
are supposed to be prepared for that kingdom,
wanapaswa kuwa wametayarishwa kwa ufalme wenyewe, wawe wa kiungu, wawe wenye haki,
godly, righteous, having hungered and thirsted after righteousness, wakiwa wameonea kiu na njaa haki ya Mungu, and have been filled with that righteousness.
wawe na wamejazwa na haki yenyewe
See, and ready
na wako tayari
for the kingdom.
kwa ufalme.
Now, you are not going to listen.
Sasa
You are not going to be conditioned in the kingdom.
hutaenda kutengenezwa ukishaingia kwa ufalme, la, unatayarishwa kabla,
No. You are prepared before. Before for the kingdom.
unatayarishwa kabla kwa ajili ya ufalme.
Those to enter into the kingdom
Wale watakaoingia katika ufalme
are prepared before.
wanatayarishwa kimbele.
Now here we come now.
Sasa tunakuja hapa.
Here we come.
Nimekuja sasa.
You see? Now I'm back now to the minister.
Nimerudi sasa kwa mhuduma.
Narudi sasa kwa or one that claims to be a minister of God.
Yule anayedai au yule anayedai kuwa mhuduma wa Mungu.
Au. See? Now, that being the case,
Sasa mambo ikiwa hivyo,
the minister, if he is a true minister,
mhuduma kama ni mhuduma wa kweli,
his zeal
juhudi yake
must be to prepare people for the coming kingdom.
lazima iwe ni kuwatayarisha, inapaswa kuwa ni kuwatayarisha watu kwa ufalme ujao.
In a person. He has a vision of the kingdom.
Ana ono la ufalme huo,
He has a vision of the citizens of the kingdom.
ana ono la wenyeji wa nchi yenyewe.
Wa ufalme wenyewe.
So he comes here
Kwa hivyo anakuja hapa
to plead with the people
kuwasihi watu
to get to be prepared for the kingdom that is coming.
wajitayarishe kwa ajili ya ufalme unaokuja.
Amen.
How does he plead with them to prepare?
Je, anasihi hawa watu kwa njia gani wajitayarishe?
Anawasihi kwa njia gani wajita? The kingdom that is coming is righteous.
Ufalme unaokuja ni wa haki, ni wa wenye haki, na haki inapeanwa sasa.
It's for the righteous. And righteousness is given now. It's a godly kingdom.
Ni ufalme wa kiungu
And godliness is given to you now.
na uungu unapewa sasa.
So the minister is zealous
Kwa hivyo mhuduma ana juhudi
to prepare the people
kuwatayarisha watu
for the kingdom to come.
kwa ajili ya ufalme unaokuja.
See? He wants a prepared people.
Anataka watu walio tayari.
Say that again, Brother Maina.
Anataka watu walio tayari.
Mhuduma anataka kuona watu walio tayari.
Tayari.
Amen.
Because when the kingdom comes, it will not be the time to prepare.
Kwa kuwa ufalme utakapokuja haitakuwa ndio wakati wa kujitayarisha.
You prepare before.
Unatayarisha mapema.
See?
Amen.
You see? Now, preparing people for the kingdom.
Sasa kuwatayarisha watu kwa ajili ya ufalme.
It says here, what manner of people ought we to be?
Inasema hapa tunapaswa kuwa watu aina gani katika njia yote, utakatifu wote na uungu wote.
In all manner of holy living and godliness. You see?
Naona
See? Blessed are the meek,
heri wenye wanyenyekevu,
for they shall inherit the earth.
kwa kuwa watairithi dunia.
Is that clear?
Amen.
The meek.
Wanyenyekevu,
And the fruit of the Spirit is meekness.
na tunda la Roho ni unyenyekevu.
In other words, they must receive the Holy Ghost.
Yaani ni lazima wapokee Roho Mtakatifu,
For those inheriting the kingdom
kwa kuwa wale watakaorithi ufalme wenyewe ni wale wanyenyekevu, na hawatakuwa wanyenyekevu wakati ule, watakuwa wanyenyekevu sasa.
are the meek. And they shall not be meek then. They shall be meek now. And the way to be meek is to receive meekness himself, that is the Spirit of God.
Na njia ya kuwa mpole ni kupokea upole huo mwenyewe ambaye ni Roho wa Mungu.
You have no meekness of your own.
Wewe huna upole wako mwenyewe.
That's right.
See?
Amen.
Now look here.
Angalia hapa.
That's why people,
Ndio
they get possessed of the evil spirit
sababu watu wanapagawa na roho mbaya
and they attack what we preach.
na wanashambulia tunachohubiri.
See?
Yes.
Listen.
Sikiliza.
We are not, listen.
Sikiliza.
God has not sent us
Mungu hakututuma
to tell you how you can be very rich here on earth.
tukwambie jinsi ya kuwa tajiri mkubwa hapa duniani.
That will be dissolved.
Hiyo itaisha.
That's right. Yes.
Clear?
Tayarishwa.
See? See? I was hearing another preacher last evening somewhere.
Nilikuwa nikisikia mhubiri mwingine majuzi,
See? Last night.
juzi, jana usiku.
Jana jioni. See? Say, hallelujah.
Akasema haleluya.
God and see, he was dwelling on a scripture.
Alikuwa anadumu katika andiko.
You listen to people, you sympathize with them.
Unaangalia watu na wahurumia.
I think the scripture was that the anointing, the yoke shall be destroyed because of the anointing.
Ni andiko lilikuwa kwamba upako ndio unavunja nira.
And he preached. Oh, he got worked up.
Akahubiri, akawashwa.
God anoint our families.
Mungu apaka, Mungu apake
God anoint our marriages. God anoint our businesses.
Mungu apake hata biashara zetu na jamii zetu.
And he preached.
Na akahubiri, na akahubiri.
And he preached. See? See? Ah! I said, brother, here there is trouble now.
Akasema ndugu, hapa iko shida kubwa.
See? And the people there were very happy.
Na watu walikuwa wamefurahi sana.
Majority of the women were in trousers. There were a lot of amens from them.
Wanawake walikuwa wamevaa longi na walikuwa na ameni kubwa sana.
The man really entertained them.
Na jamaa
You know, it sounds to somebody that is not initiated into Christianity,
kwa mtu ambaye hajaingizwa katika Ukristiano
he sounds like he's preaching.
anasikia kama ni mhubiri wa ajabu.
But, or rather, to somebody that is not initiated, but to the initiated, the more he utters those things, the more grieved you feel.
Kwa mtu ambaye hajaingizwa, lakini kwa yule aliyeingizwa, anapozidi kunena mambo hayo ndivyo nasikia kuhuzunika.
That's right. Amen.
Now, listen.
Sasa sikiliza,
So if somebody is a minister of God,
kama mtu ni mhuduma wa Mungu,
see, he has the vision of where, he has the vision of tomorrow, ana ono la kesho, the kingdom coming,
anaona ufalme ukija,
and it's going to be a permanent kingdom.
na utakuwa ufalme wa kudumu,
Wa kudumu, wa milele, everlasting kingdom.
Amen.
ufalme wa milele,
Amen.
Everlasting.
ufalme wa milele.
Remember, the Bible says, and his kingdom shall be no end. Na ufalme wake hautafika, hautakuwa na mwisho.
Biblia na mwisho
Amen.
Everlasting.
utakuwa hauna mwisho,
See, and he won't be alone. He won't be alone.
na yeye hatakuwa peke yake.
Mfalme hatakuwa peke yake. He will be there with his subjects.
Atakuwa hapo na watu wake,
Na watu wake. And his subjects are being prepared now.
na watu wake wanatayarishwa sasa.
Sasa. And the preacher,
Na mhubiri,
do you know what?
mnajua,
Let me tell you,
hebu niwaambie,
it is very unfortunate
ni bahati mbaya sana
that the field is full of ministering brothers
kwamba uwanja umejaa ndugu wa huduma
who don't know where they are going,
wasiojua wanaenda wapi
and they are misleading the people.
na wanawaongoza watu vibaya.
See, now you are gathered this evening here.
Sasa mmekusanyika,
Mmekusanyika hapa jioni ya leo. You don't need meet here for me to meet you here, and we chat a few things and we laugh a bit and we go home.
hamkuja hapa kuja hapa niwachekeshe mwende nyumbani.
We have gathered here on a serious business.
Tumekusanyika hapa, tuna jambo muhimu sana, jambo muhimu sana, na ulimwengu huu unaisha, jengo hili halitakuwako
It's very serious. This world will end. This building will not be there. Tomorrow, all these things you see will not be there.
kesho, mambo haya yote yataisha, nyumba yako haitakuwako au shamba lako,
Your house will not be there. Or your land. But there will be a kingdom set where? Here.
lakini kutakuwa na ufalme utakaowaka hapa.
Now, there are those who will be in that kingdom.
Sasa kuna wale ambao watakuwa katika ufalme wenyewe.
Now, I want you to be there so much.
Sasa nataka sana uwe pale
Nataka uwe huko sana and be there forever and ever.
na uwe kule milele na milele, kwa kuwa unakuja.
Because it's coming. Now listen, if I want you to be there,
Sasa sikiliza, kama nataka uwe kule
kama nataka, and I care about you,
na ninakujali, nakujali
and I, as a minister, I care about you, since it's an everlasting kingdom, kwa kuwa ni ufalme usio na mwisho, and I care about you, I also want you to have everlasting life.
kama mhuduma, nakujali kwa kuwa ni ufalme wa kudumu na mwisho, na ninakujali. Kwa hivyo ningetaka wewe pia upate uzima wa milele,
Pia nataka wewe pia uwe na uzima usio, to be in a kingdom that has no end.
ili uwe katika ufalme ambao hauna mwisho, kama ninakujali.
If I care about you.
Amen.
So I push you to a corner.
Kwa hivyo nakusukuma hadi pembeni,
Amen.
I preach, push you to a corner, and I'm not happy until you receive everlasting life to be in the everlasting kingdom.
nahubiri na kusukuma pembeni, na sifurahi mpaka upokee uzima usiokuwa na mwisho, ili uwe katika ufalme usiokuwa na mwisho.
And the only life that has no end, uzima.
Na uhai ambao pekee, uzima wa pekee ambao hauna mwisho
Uzima wa pekee usio, is God's own life.
na mwisho, ni uzima wa Mungu mwenyewe.
So that's what I want you to receive.
Kwa hivyo hiyo ndio mimi nataka upokee,
That life that is endless.
uzima usiokuwa na mwisho, kwa kuwa ufalme wenyewe hauna mwisho, na wenyeji wa ufalme huo.
Because the kingdom will have no end. And the citizens of that kingdom, wenyeji wa ufalme, milele na milele watakuwako na mfalme. So you have to receive everlasting life.
Kwa hivyo ni lazima upokee uzima wa milele.
Amen.
See? That's why we push people,
Kwa sababu tunasukuma watu
see, to cry to God, to receive that life that has no end.
wamulilie Mungu, wapokee uzima huu ambao hauna mwisho na mwisho,
Upokee uzima usio na mwisho. So that you are in the kingdom that has no end.
ili uwe katika ufalme ambao hauna mwisho.
See, any minister that is not blind
Amen.
Mhuduma yeyote ambaye si kipofu
must have a long range vision.
lazima awe na ono la mbali.
Mhuduma ambaye si kipofu lazima aone mbali.
And prepare people for what he's seeing.
Na atayarishe watu kwa kile anachoona.
That's right.
See?
Amen.
See? That is it.
Ni hivyo,
That is it. I can't just gather you here every time and gather you and tell you rubbish.
siwezi tu kuwakusanya hapa kila mara na kuambia takataka.
Amen.
I must tell you reality.
Ni lazima niwaambie ukweli wa mambo.
Ukweli wa mambo. You and me will not be here tomorrow.
Wewe na mimi tutakuwa hapa kesho.
Where shall we be? We want to be we want to have perpetual, we want to continue living.
Tutakuwa wapi? Tunataka kuendelea kuishi.
There is a kingdom that will live, a living kingdom, and we want to be there.
Kuna ufalme tutakaoishi ndani yake, ufalme ulio hai. Na tutafikaje kule?
How shall we be there? To have the life of the living God.
Lazima tuwe na uhai wa Mungu aliye hai,
God who is endless.
Mungu asiye na mwisho.
Amen.
See, be born of him.
Zaliwa na yeye.
That's why it says here, of the kingdom that we are saying, thy kingdom come,
Ndio sababu inasema hapa kuhusu ufalme ambao tunasema ufalme wako uje,
which is an everlasting kingdom, ambao ni ufalme usio na mwisho.
na ni ufalme usio na mwisho na mwisho.
It again says on this other side
Upande huu mwingine pia inasema kwamba mtu asipozaliwa tena hawezi kuingia ufalme wenyewe.
that unless somebody is born again, he cannot enter the kingdom. Because if you are not born again, you possess the life that you have,
Kwa kuwa kama hujazaliwa tena, una uhai ulio nao na unakufa, hauwezi kuwa katika ufalme huo, kwa maana katika ufalme huo hakutakuwa na kifo.
and you die, you can't be in that kingdom, because in that kingdom there will be no death.
That is true. Amen.
And there will be those that will be there.
Na huko
Kuna wale watakao kuwa kule. If they will be there and there will be no death, they will not die.
kama watakuwa huko na hakutakuwa kifo, hawatakufa.
They must receive that everlasting life now.
Ni lazima wapokee ufalme, wapokee uzima huo wa milele sasa.
Amen.
So let me tell you, when I'm telling you to be born again, when I'm telling you to become God by being God, born of God, when you are born of the everlasting God, you become also everlasting.
Kwa hivyo hebu niwaambie, ninapowaambia mzaliwe tena, ninapomwambia mfanyike miungu kwa kuzaliwa na, ukizaliwa na Mungu wa milele unakuwa pia wa milele.
My sheep, I give them eternal life.
Kondoo wangu nawapa uzima wa milele.
That's why I tell you to be born again.
Kwa sababu naambia mzaliwe tena.
Why? You see, I'm interested in you.
Kwa nini?
Nina haja sana na wewe.
Nina haja sana na wewe.
I want you to be there.
Nataka uwe pale.
I want you to live there.
Nataka uishi kule.
The kingdom is, as far as the kingdom is, as far as the coming of the kingdom is coming or not, the kingdom is coming.
Kuhusu ufalme kama unakuja au hauji, na kuambia ufalme unakuja.
Ufalme unafanya nini? Unakuja. And there will be those in that kingdom.
Na kutakuwa na wale watakaoingia ufalme wenyewe.
And we are told how they shall be.
Na tumeambiwa jinsi watakavyokuwa.
And we are told they get ready to enter the kingdom.
Na tumeambiwa wanajitayarisha kuingia katika ufalme.
Amen.
See? May God help us.
Mungu atusaidie.
See? Preachers just talk about some funny things, some funny things, some funny things.
Wahubiri wananena mambo tu yasiyoeleweka, mambo ya kigeni.
Some funny things. You have to touch the core of the thing.
Inabidi lenyewe
Lazima uguse jambo lile. Uguse jambo lenyewe. Tell the people, give people the solution to their lives.
uwape watu suluhisho la shida zao, maisha yao.
Maisha yao.
Amen.
Tell them there is a coming kingdom.
Waambie kuna ufalme unaokuja.
Tell them the car they are driving will be dissolved.
Waambie gari wanaloendesha
Amen.
Is that right?
litayeyushwa.
Tell them his house will not be there.
Mwambie nyumba yake haitakuwako.
Tell them the world order as we see it today will not be there.
Umwambie
Waambie mpangilio wa ulimwengu kama ulivyo sasa hautakuwako.
kuweko.
Tell them that. Because God, the one that created the earth, has said he will burn it up.
Waambie hiyo. Kwa maana Mungu aliyeiumba dunia hii amesema ataichoma.
Tell them that.
Waambie ukweli.
See? Tell them to prepare.
Waambie wajitayarishe
See? For the coming world.
kwa ulimwengu unaokuja.
Ujao. See? Right?
Naam.
Amen.
That is the work of a minister.
Hiyo ndiyo kazi ya mhuduma.
A minister should not be foolish.
Mhuduma hapaswi kuwa mpumbavu
Right?
Yes.
Ignorant. Ignorant of the truth.
asiyejua kweli.
Must have a long range vision.
Lazima awe na ono la mbali.
Mhuduma lazima awe macho yake inao.
Naona mbali.
He's a watchman.
Yeye ni anaitwa mlinzi.
See? God, if he's a true watchman,
Kama ni mlinzi wa kweli,
God has raised him up there.
Mungu amemuinua juu pale.
He can see far.
Anaweza kuona mbali.
He can tell people what is coming and tell them what to do, okay, to escape what is coming and to be in what is coming.
Anaweza kuambia watu kinachokuja na kuambia watakalofanya Ili wahepe kinachokuja na waingie kwa kile ambacho kinakuja.
He must be up here.
Anapaswa awe juu, anapaswa kuwa anaona mbali, lazima apeane suluhisho.
He must be seeing far. He must offer the solution.
Amen. Amen.
You know what? When I push you and you cry to God and you are here and you are na unakesha hapa until you receive the Holy Ghost.
Mnajua ninapowasukuma na unakesha hapa hadi pokea Roho Mtakatifu, unapopokea Roho Mtakatifu utafurahi.
When you receive the Holy Ghost, you will be happy. You will be happy, I told you.
Utafurahi, nilikwambia.
You will be happy that you are now material for the kingdom.
Utafurahi sasa umekuwa
Utafurahi kwamba sasa wewe ni mwenyeji wa nini?
wa nchi.
Wa ufalme. You are only waiting for the country to come, but you are a member of it.
Unangojea tu nchi ifike, lakini tayari wewe ni mshirika wa nchi ile.
Let me read you.
Hebu niwasomee.
See? If it's a true minister,
Kama ni mhuduma wa kweli,
see, he should not be there to waste people's time.
hapaswi kuwa pale kuwapotezea watu wakati.
See? See? No, wasting people's time.
Kupotezea watu wakati.
See? Others are out to make money.
Wengine wamejitokeza kutengeneza pesa, ni matajiri, mamilionea.
They are rich, rich people. Millionaires. See? Clear.
Mnaona?
See? See? They compete with the world.
Wanashindana na ulimwengu.
And the way he has gained his riches
Na jinsi amepokea utajiri wake
is through dubious means.
ni kupitia njia kombo, na anajiita mhuduma,
And he calls himself a minister. Yet all his riches will be dissolved.
na huku utajiri wake wote utayeyushwa,
And he will also face judgment.
na pia ataenda hukumuni,
And the people he leads will face judgment because he never told them the truth.
na watu wanaoongoza wataenda hukumuni kwa kuwa hakuambia kweli.
He will not be in the kingdom.
Hatakuwa katika ufalme.
See? That's why his kingdom is here.
Ndio sababu ufalme wake uko hapa.
He's making his own paradise.
Anena mambo yake au mbingu yake mwenyewe.
See? Let me tell you, brethren.
Hebu niwaambie ndugu zangu, leo
Now, today, we can even give it greater emphasis than ever.
na waweza hata kuikaza zaidi kuliko mbeleni wowote,
Tunaweza kaza jambo hili kuliko wakati mwingine wa? Because the kingdom was near in Isaiah's time.
kwa kuwa ufalme huu ulikuwa karibu wakati wa Isaia,
It was near in Martin's time.
ulikuwa karibu wakati wa Martin, lakini sasa uko karibu zaidi.
But now it's very near. And we are not just saying it.
Na hatusemi tu kusema,
By looking at the signs of the time, by looking at the word of God, like Daniel, he looked at the scriptures, he looked at the time, he compared the scripture with the time, and he went praying, God, take us out of here.
kwa kuangalia ishara za nyakati, tukiangalia neno la Mungu. Na Danieli aliangalia maandiko, akaangalia wakati, akalinganisha maandiko na wakati, alafu akaenda kuomba, Mungu tuondoe mahali hapa.
He was praying according to the will of God because it was time to go.
Alikuwa akiomba kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa maana ilikuwa wakati wa kwenda.
So his prayer was on time.
Kwa hivyo maombi yake yalikuwa wakati wake,
See?
Amen.
He was not praying in vain.
hakuwa anaomba tu bure.
See? Ephesians 1.
Waefeso 1,
I'll read verses 13 and 14.
tutasoma mstari wa 13 na 14.
And I'm reading Ephesians 1, 13, 14.
Nasoma Waefeso 1, 13 na 14.
In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation. In whom also after that ye believed,
Amen.
ye were sealed. After that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. He sealed your faith.
Alitia muhuri imani yako, akamwamini Mungu,
Abraham believed God. Ibrahim akamwamini Mungu and he was sealed.
na akatiwa muhuri.
His faith was sealed.
Imani yake ikatiwa muhuri.
You believe God, your faith ought to be sealed.
Unamwamini Mungu, imani yako inapaswa kutiwa muhuri.
See? Let me tell you.
Hebu niwaambie, mnaamini ujumbe?
You believe the message? Your faith is supposed to be sealed with the baptism of the Holy Ghost.
Imani yako inapaswa kutiwa muhuri na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
See? This preacher tell us about the word, the word, the word.
Wahubiri wanatuambia ati neno, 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 neno.
The word is a word. You feel sick when the fellow minister of the message, he just talk about the word, the word, the word is the word.
Nasikia mgonjwa mhuduma wa message akisema neno, neno.
What is the word?
Neno ni nini?
Isn't the word God?
Neno si Mungu?
Isn't God the Spirit?
Mungu si roho?
Are you not supposed to have that word in you? God himself?
Si unapaswa kuwa na neno hilo ndani yako, Mungu mwenyewe ndani yako, sio kwa mafikira, bali Mungu halisi
Not psychologically, but the literal God. You have the little Mungu mwenyewe akupe sehemu yake
mwenyewe.
Amen.
See? And that portion of him in you, na sehemu hiyo yake ndani yako, call him my father.
Imuite baba yangu.
See? Whosoever does not have the Spirit of Christ in him is none of it.
Yeyote asiye na roho wa Kristo ndani yake, yeye si wake.
See? In the Old Testament, God didn't have children.
Katika Agano la Kale Mungu hakuwa na watoto.
Is that clear?
Amen.
Ni kweli?
Because there was still sin.
Kwa kuwa walikuwa bado kuna dhambi.
Sin had not been atoned for.
Dhambi haikuwa imeshughulikiwa.
Is that clear?
Amen.
But once it was atoned
Lakini baada ya dhambi kushughulikiwa na wakaoshwa,
and they were washed, then God gave each one of them a portion of himself.
basi Mungu akawapa kila mmoja wao sehemu yake mwenyewe.
Sehemu yake mwenyewe. And then you can sing from there.
Alafu tunaweza kuimba kutoka pale.
Thou my everlasting portion. When you say you are my everlasting portion, it's because you have his portion, you have a portion of God in you.
Unaposema yeye ni sehemu yako ya kudumu, kwa maana una sehemu yake ndani yako, sehemu ya Mungu ndani yako, na wote wakajazwa
And they were all filled with the Holy Ghost.
Amen.
na Roho Mtakatifu, na yote inabadilika.
And all is changed when Jesus comes, not to visit, but stay.
Yesu anapokuja haji kutembelea, anakuja kukaa.
Jesus does not sojourn in your heart.
Yesu hatembelei moyo wako,
Amen.
He comes to stay.
anakuja kukaa.
He's a part of God.
Yeye ni sehemu ya Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni wa milele.
He's a child of God. He's eternal life. You are eternal because the child of God in you is God's own portion as he is eternal.
Wewe ni wa milele. Kwa kuwa mwana wa Mungu ndani yako ni sehemu ya Mungu mwenyewe, na Mungu ni wa milele, na wewe pia ni wa milele.
And you're also eternal.
Amen.
See? Now,
Sasa
you are sealed with that Holy Spirit of promise. Mlitiwa muhuri na huyo Roho wa ahadi.
mlitiwa muhuri wa ahadi.
And in any case, Jesus said, this Spirit the world cannot receive.
Na hata hivyo Yesu akasema roho huyu ulimwengu hawezi kumpokea.
All message people,
Watu wote wa message,
all message preachers,
wahubiri wote wa message
those who reject the baptism of the Holy Ghost,
waliokataa Roho Mtakatifu hawaitafuti, hawaiombei, hawamlilii Mungu awape Roho Mtakatifu.
they don't look for it. They don't pray about it. They don't cry to God to give them the Holy Spirit. It's because they are part of the world.
Ni kwa sababu hawao ni sehemu ya ulimwengu.
Wao ni sehemu ya ulimwengu. In any case, remember this.
Hata hivyo, kumbukeni haya.
God calls you by predestination.
Mungu anakuita kwa kukusudiwa kimbele.
We are going to talk about that one of these days.
Nitanena moja ya siku jambo hilo.
If he calls you by predestination, he planned to call you.
Kama anakuita kwa kukusudiwa kimbele, alipanga kukuita.
Alipanga atakuita. He planned, he put you in this world, or rather, he planned which generation will be in the world.
Alipanga akakuweka hapa. Alipanga utakuja kizazi gani hapa duniani,
Hapa duniani. And he will call the predestinated, his predestinated of that generation.
na anawaita.
Atawaita walio wake kutoka kizazi hicho. So you see, no one can come to me except my Father draw him.
Kwa hivyo unaona hakuna awezaye kuja kwangu Baba asipomvuta.
Now, you reject him
Kwa hivyo unamkataa
because you are not predestined to be his.
kwa kuwa haukukusudiwa kuwa wake.
If you are predestinated,
Kama umekusudiwa,
praying for the Holy Ghost will not be actually you pushing yourself.
yes.
It is the one who has predestined you pushing you.
Kuombea Roho Mtakatifu haitakuwa ni wewe unayejisukumia,
Haitakuwa ni wewe unajisukuma, ni yule anayekuita.
Amen. Amen.
See? It's devils in a message.
ni mapepo.
Mapepo katika ujumbe. Devils have misled many people.
Mapepo wameongoza watu wengi vibaya.
Have attended their funerals.
Nimeenda katika mazishi
Nimeenda katika mazishi yao, unakuta mtu ni mlevi. And there he is being preached and pushed to God.
na hapa anasukumiwa Mungu kwa nguvu.
Anahubiriwa mpaka anasukumiwa nani?
Mungu.
Mungu. See, I've seen their children die.
Nimeona watoto wao wakifa,
Drunkards, crooks, watoto wao.
walevi, mikora, watoto wao.
But because he's a child of a so-called believer of the message, he's preached and preached and pushed to heaven.
Lakini kwa kuwa ni mtoto wa muaminio wa ujumbe, anahubiriwa vizuri mpaka anaingizwa mbinguni kwa nguvu.
I told them the other day in a funeral I went.
Nikamwambia majuzi katika mazishi niliyoenda, nikaenda mazishi mengine,
They talked about that. When I was going to greet them, I told them, you are doing wrong.
nilipoitwa niwasalamie, nikamwambia mnakosea, mnakosea.
You are doing wrong. These children, we must tell them that they must repent.
Watoto hawa ni lazima muambie, ni lazima watubu, watubu,
Lazima tuambie hawa watoto lazima wafanye nini? Watubu.
That's right.
They must receive the Holy Ghost.
ni lazima wapokee Roho Mtakatifu.
See?
He said, oh, I don't know what, and I don't know I did what and that.
Sijui nini nini nini.
See, isn't God unable to call?
Je, Mungu hawezi kuitana?
I told them, if you tell these children this, they live wrong.
Nikamwambia mkiambia watoto hawa hivi wataishi makosani, wakisha kufa
When they die, they attend. When one of them dies, the others attend the funeral, and they hear parents are pushing their beer to heaven.
mmoja wao akifa, wengine wanakuja mazishi, wazazi wanasukuma
Wanasikia wazazi wanahubiri nani? Ndugu yao ameingiza wapi?
mbinguni.
The other children will go and live like that.
Watoto wale wengine wataishi hivyo hivyo
That's true.
Because the parent himself is lost.
kwa kuwa mzazi mwenyewe amepotea.
Amepotea.
That's right.
Abraham didn't care if only one of his children was heaven bound.
Ibrahimu hakujali hata kama mmoja tu watoto wake atakaenda mbinguni.
Hata Ibrahim hakujali kwamba ni mtoto mmoja tu wake alikuwa wa mbinguni. And he had many children.
Na alikuwa na watoto wengi, mmoja tu ndiye aliyekusudiwa.
Only one was predestinated. He didn't mourn.
Hakuomboleza.
Clear. He didn't mourn.
Mnaelewa? Hakumomboleza.
Isaac didn't mourn that he had only two children.
Isaka hakuomboleza kwamba alikuwa na watoto wawili peke yao, mmoja tu alikuwa wa mbinguni,
Only one was heaven bound. The rest was condemned.
mwingine akakataliwa, mwingine alihukumiwa.
The other was condemned. Now, Isaac didn't mourn.
Isaka hakuomboleza,
Amen.
See, he accepted God's predestination.
alikubali kuteuliwa na Mungu kimbele
Kuteuliwa na Mungu kwa kibe, alikubali hiyo on his children.
kwa watoto wake.
You can't save your children.
Huwezi kuokoa watoto wako,
They will either come the parents' way through by the baptism of the Holy Ghost, by the supernatural birth, or they are lost.
itabidi waje njia ya mzazi kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa njia ya kuzaliwa upya, la sivyo watapotea.
I don't care how much you love your children.
Sijali unawapenda namna gani, waambie kweli, usiwe kama Eli.
Tell them the truth. Don't be like Eli. Tell them the what? The truth.
Waambie nini? Kweli.
You have an obligation to tell your child the truth.
Una jukumu ya kumwambia mtoto wako kweli.
Ya kumwambia mtoto wako nini? Mwambie ukweli. Don't worry about he's an adult.
Yeye ni mtu mzima, atajiamulia.
Yeye ni mtu mzima. Your responsibility was to feed him, to take him to school, pay school fees.
Jukumu yako ni kumlisha, umpeleke shule na umalize school fees.
When he becomes an adult, he is like any guy, he's like a Chinese in Kenya.
Akiwa mtu mzima ni kama Mchina au jamaa mwingine yoyote.
It's not your child. It's like a Chinese.
Si mtoto wako, ni kama Mchina, ni mtu mzima, atajiamulia.
He's an adult. Mwananchi.
Amen.
He only came through your house.
Wewe alipitia tu kwako.
Ni kuzaliwa tu alizaliwa kwako. He could have been born in Ukambani.
Angeenda Ukambani azaliwe huko, lakini Mungu akaona apitie kwako.
But he came through you. A material for hell.
Yeye akiwa jehanamu.
Akiwa ni material ya nini? Ya jehanamu. Ingekuja ikiwa inaitwa Onyango, not Kamau.
That's right. Amen.
The prophet says these children are loaned to us.
Na pia anasema watoto hawa tunapewa loan,
Ni loan tunapewa na Mungu.
kazi ngumu.
He can take that child and give to so and so.
Anaweza kuchukua apee mwingine.
See? Don't love your children so much.
Usiwapende kama chanda na pete, waambie ukweli, liwe liwalo.
Tell them the truth. See?
Amen.
Israel loved their children so much.
Israeli walipenda watoto wao sana.
He told Moses, you brought us to this wilderness to perish with our children, with our children, with our children.
Akaambia Musa, ulituleta hapa jangwa tuishe na watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu.
Don't cry for your child. Cry first of all for yourself.
Usililie mtoto, jililie nafsi yako kwanza.
When you are in, you can cry for the child.
Ukishaingia alilia mtoto baadaye.
Amen.
See? God help us.
Mungu atusaidie.
Now, listen.
Sasa sikiliza, kuna ufalme unaokuja na unakuja.
There is a kingdom coming. And it's coming. This world will end.
Ulimwengu huu utaisha.
Like it or not, this world is going to end.
Upende usipende, ulimwengu unaisha.
We are soon going to enter the millennium, very soon.
Karibuni tunaingia utawala wa miaka 1000.
Actually, very soon.
Karibu sana, karibuni sana.
Is that clear? And Jesus will rule here.
Mnaelewa? Na Yesu atatawala hapa hapa karibuni, atakuja kutawala.
Soon Jesus, the prophet says, he says, my mission, I believe my mission on earth is this.
Na pia anasema naamini
Agizo langu kwa ulimwengu ni hili, is to bring the coming Jesus.
agizo langu ulimwengu huu ni hili, ni
To bring the coming Lord.
kumleta Bwana anayekuja,
See, to forerun his coming.
ni kutangulia kuja kwake, kumtangulia.
Ni kumtangulia. In other words, after this message, he will come.
Yaani baada ya ujumbe huu atakuja, hakuna ujumbe mwingine.
Yeye anawasili. There is no other message. How soon it is.
Iko karibu namna gani?
So as a minister, what's my responsibility?
Kwa hivyo kama mhuduma, jukumu langu ni gani?
Kama mimi ni mhuduma, jukumu langu ni nini? Is to prepare you by telling you what to do to escape trouble.
Ni kukutayarisha kwa kuambia utakalofanya ili uepuke shida inayokuja.
It It may appear very bitter medicine, but he is coming.
Inaweza onekana kama ni dawa yenye uchungu, lakini anakuja.
And you want to meet him in peace.
Na unataka kukutana na yeye kwa amani,
Unataka kukutana naye ukiwa na amani. And you only recognize his portion in you.
na atatambua peke yake sehemu yake
Atatambua sehemu yake ndani yako pe.
peke yake,
Anything else.
kingine chochote.
So we must be transformed.
Kwa hivyo ni lazima tugeuzwe, ni lazima tuwe miungu, ni lazima tufanyike miungu kwa kuzaliwa na Mungu.
We must be gods. We must become gods by being born of God. See? That's a responsibility of one minister, to prepare the people.
Hiyo ni jukumu ya mhuduma kuwatayarisha watu.
I don't want to be soothsayer to you.
Sitaki kuwa mwenye maneno matamu.
Mwenye kukutabiria mazuri. See, I must tell you the truth.
Ni lazima nikwambie ukweli.
There is trouble coming.
Kuna shida inayokuja, pia kuna furaha inayokuja
There is also joy coming. Kuna shida inayokuja na iko karibu na kuna furaha ija.
ijayo.
See? See? I am concerned about you.
Ninahusika sana juu yako.
Is that very clear? I'm not a false prophet.
Mimi si nabii wa uongo.
See? The prophet says when he comes, and he is coming, he will pick everything from all the centuries, from the time of Paul.
Nabii anasema atakapokuja, na anakuja, atachukua kila kitu kutoka karne zote, kutoka wakati wa Paulo, atachukua kila kitu kilichoguza roho huyo.
He will pick everything that touched that spirit. They received the Holy Ghost.
Walipokea Roho Mtakatifu, wako pale, Mungu amewaficha pale nyuma, na wanasema tutarudi duniani
They are back there. God is hiding them back there. And they say, we shall go back to earth where we lived and pick our bodies.
ili tuchukue miili yetu.
What is it?
Nini hiyo?
The Holy Spirit speaking.
Roho Mtakatifu akinena.
The Holy Spirit they received here, it is the same Holy Spirit there, the same one coming saying, I will go back and resurrect my body.
Roho Mtakatifu aliyepokea hapa ni Roho Mtakatifu yule yule pale, na ndiye huyo huyo anayesema nitakuja na nifufue mwili wangu.
Amen.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Think about it and let us pray.
Fikiria mambo hayo. Hebu tuombe.
Think about it.
Fikiria mambo hayo.
Let's stand and pray.
Tusimameni tuombe.
Our Heavenly Father, we want to thank you very much this evening.
Amen. Amen.
Dear God, you are coming.
Yes. Amen.
You are going to set your kingdom.
Amen.
There are those that shall be in that kingdom. Lord, as your servant this evening, I am sounding this message that there is hope.
Amen.
And that, Lord, you can be righteous. You can be godly, waiting for an heavenly kingdom.
Amen. Amen. Amen.
Because that is the kind that is going to be there.
Amen.
As the Holy Spirit has spoken through the prophet, that God predestinated a world of sons and daughters.
Amen.
And Lord, there is going to be a new world. There is going to be a new earth,
Amen.
says the Bible, says the Lord.
Amen.
And there will be those, Lord, who are godly
Amen.
to live in a godly kingdom. There will be no death in that kingdom. It's going to be an everlasting kingdom.
Amen.
And there are those who will be in that kingdom who have got everlasting life.
Amen.
He that heareth my word and believeth on him that sent me has everlasting life.
Amen. Amen.
I pray, Heavenly Father, that Lord, in this congregation, those who have relaxed to wake up,
Amen. Oh yes, dear Lord. Amen. Amen.
seek everlasting life and be ready for the everlasting kingdom.
Amen. Yes.
Grant it, Lord, is my prayer.
Amen.
In Jesus Christ's name.
Amen.
The Lord bless you. The Lord bless you very much.